Kitu. Yaani ukimwangalia hivi ni mtu, na ukimsemesha anasema unaitwa nani, naitwa fulani, kuanzia leo tunaenda kuishi wote, anakubali. Yaani wewe unafika tu pale unajaziwa tatatata, haya anaweka kumbukumbu zako zote, haya anamaliza pale, haya unamtoa yale manailoni, haya baada ya muda pale, haya kumbukumbu zinarejea, haya anakuambia mimi ndio mimi umeniona, unamwambia mimi umeniona, mimi ndio mume wako, anakuambia sawa, twende nyumbani. Mnaenda mnashikana mikono, mnafika nyumbani, robot anapika, anaosha, anapiga vyombo, anafua, anakupigia pasi, anakuwa anaangalia kuku, anakuchemshia maji, anakuambia sweetie, pole, umetoka mbali, njoo mume wangu. Yaani anatoa huduma zote. Kuna mataifa sasa hivi hawana ndoa. Maana sasa hivi robot ndio wametawala. Nenda kama mamigawa mengi kule Uingereza, mnahudumiwa na robot. Robot ndio analeta chai. Unamwona tu kama mtu tip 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 tip. Chai hapo. Ulete nini? Bagia. Tabagia. Sasa wameleta wanawake marobot. Juzi tena wamezindua robot mwingine ana uwezo wa kuwekewa mtoto tumboni. Na yule aliyetengeneza hizi roboti za kike anasema nimewahurumia wanaume maana wanakufa na stress. Roboti hachepuki, roboti hakasiriki, roboti yeye ukija amefanya kazi zote. Haya, na mwingine ametengeneza na roboti za kiume nazo, wanawake nao wanaolewa na roboti. Sasa roho ya kumcha Mungu haipo. Haya, ukija hata makanisani, makanisa mengi siku hizi watu wanalipua ibada. Yaani ile hofu kwamba nimeenda ibadani haipo. Yaani mtu unakuta yuko ibadani kama hayuko ibadani. Yaani ile roho ya kumcha Mungu imetoweka. Ndio maana dunia inapigwa. Wewe angalia hata magonjwa yanayoshambulia sasa hivi. Hata ya makansa mnayoyaona hayaeleweki, makansa yamekuwa juu. Unakuta vibinti vya miaka 18 kansa ya kizazi, vibinti vya miaka 13 kansa ya kizazi, kansa sio ya matiti. Yaani ukienda Ocean Road pale wagonjwa ni wengi. Vibinti vidogo vidogo, kansa ilishazoeleka miaka ya nyuma. Ni mama labda mwenye miaka si mingapi huko, leo kabinti kadogo, magonjwa yamekuwa mengi. Na hiyo ukiangalia roho ya kumcha Mungu imeondoka. Kabinti ka darasa la 7 kameshaanza kutoa mimba, kabinti ka form 2 kameshatoa mimba, form 4 ameshatoa mimba, mpaka kizazi kimechakaa. Kwa nini? Laana ya kutokumcha Mungu. Ndio maana Mungu anapiga. Soma historia ya Biblia. Watu wengi walipomwacha Mungu, Mungu alipiga. Hata majanga unayoyaona leo, matukio makubwa, roho ya kumcha Mungu imeondoka. Leo hii mtu akiumwa kidogo, hofu imetawala. Mtu aking'oa jino tu vibaya lisipopona anasikia kansa. Sijui mtu ametokea na kauvimbe kansa, hujaambiwa sawa hiki. Watu watabaki kusema sababu ni hii, labda sababu ni hii, lakini rudi kwenye Biblia, roho ya kumcha Mungu inapoondoka katikati ya watu wa Mungu, Mungu anapiga. Hiyo ni historia ya Biblia ambayo haibadiliki. Wewe unaona hata ibadani, watu wengi hata ibada za leo wengi wanalipua ibadani. Unakuta mtu anaenda ibadani, moyo hauko ibadani. Yaani mtu anaenda ibadani anataka ibada iishe haraka haraka amalize. Yaani mtu hata kukaa ibadani kuomba hana muda. Unashangaa mtu anakuja ibadani akiingia haraka haraka amalize haraka haraka aondoke aendelee na mambo yake. Haya, yaani ukiingia hata wakati mwingine hata wachungaji wanafuatwa. Unajua mchungaji, ibada zisiwe ndefu sana, jitahidini hata mahubiri ya dakika 10 15 hivi tuwahi kwenye mambo yetu. Sasa watu wanawahi kwenye mambo yao na Mungu anawahi kwenye mambo yake, alafu tuone nani anafika mbali. Roho ya kumcha Mungu haipo. Watu hawana muda wa kukaa ibadani. Unajiuliza watu wakiambiwa kaeni hata masaa matatu manne, njoni basi tuombee hiki kizazi. Ukiangalia maroho ya ushoga ndio yamekuwa juu, vijana wanaoana kwa vijana, maroho ya usagaji yamekuwa juu, maroho ya ubakaji, ulawiti, vitoto vidogo. Unashangaa vitoto vimeenda shuleni vikirudi salama, Jina la Yesu aliye hai. Lazima watu wakae mbele za Mungu watoke na majibu ya maswali yao. Mwambie jirani yako endelea na hiyo tabia yako. Yaani unakuta ibada ni za kulipua. Yaani kama vile, yani kwa sababu Mungu hatumuoni kwa macho ya damu na nyama, kwa mtu anataka ingie, mwingine ibada inaendelea, anaangalia muda, na mwingine anatoka na kasimu kake, kiki, baba askofu shikamoo. Hii jamani, tunaomba angalia sana hizi ibada jamani. Unajua, yani watu, yani jamani, leo yani wewe unashtaki ibada, ni akili yako kweli unashtaki ibada, wakati ibada ni ya Bwana Yesu na watu wanakuja kwa ajili ya Yesu. Wewe ukiona injili imekuchoma usihangaike kushtaki, njoo uokoke, mambo yaishe. Sema amen. Mwambie jirani yako acha ujinga wa kiroho wewe. Huwezi kuishtaki injili hata siku moja. Alafu wakati mwingine Mungu anajidhihirisha katikati ya watu wake. Ukishakuwa ibadani, jifunze kitu kimoja. Kama una sababu ya msingi, kaa mpaka mwisho. Usiseme kwamba nimesikia njaa. Kuna saa unaweza ukaumwa, ukawekewa kila kitu hapo na usile. Nendeni Bugando hapo. Kuna watu wamejazwa machupa ya chai, maziwa, juisi, anageuka tu. Lakini sasa unakuta unasema nimesikia njaa na wewe nyumbani. Wewe. Usimjaribu Mungu. Ukiwa mzima mtumikie Mungu wako kwa furaha. Ukiwa na afya mtumikie Mungu kwa furaha. Wako watu wanatamani kuja ibadani kushinda hapa wamtukuze Mungu, hawapati hiyo nafasi. Wako watu wamelazwa Bugando wana miezi mitatu, yeye analiona jua linapita kule juu nje, mwingine hata haoni jua. Wewe uliye hai mtukuze Mungu aliye hai. Unakuta saa nyingine mtu yuko ibadani ana chat, ibada inaendelea ana chat. Anakaa. Hiyo kweli kuna roho ya kumcha Mungu hapa. Mpaka unakuta hata makanisani vimewekwa vibao, zima simu. Yaani wewe hujui kwamba naingia ibadani, kwamba naingia kwa Mungu mtakatifu anayeshikilia maisha yangu, ninayemcha yeye, ninayemtegemea yeye, mpaka uandikiwe zima simu. Mbona ukienda benki uambiwi zima? Tena wakati mwingine unakuta mtu yuko pale benki, simu ikiita anataka hata kuiua. Na ukiangalia benki wala hamna mtu ana shida na simu yako, maana pale kwenye benki ni biashara ile. Kama unaogopa tu pale benki, je, huyu Mungu anayeshikilia maisha yako? Unakuta hata wakati mwingine ibada inaendelea kule, kiongozi wa ibada anaendelea, mwingine yuko huko anachati. Na anachati ma message ya kipumbavu tu. Sweetie vipi? Poa. Hajakaa sana, Bwana ni Bwana, Bwana. Mbona sweetie, mbona leo umechelewa? Nakwambia wewe acha tunamhubiri huku utafikiria ameuza speaker. Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana. Huyo mtu huwezi kuniambia na roho ya kumcha Mungu huyo. Huyo hata akienda kufa huko akafia kwenye dhambi ni mshahara wake amepokea. Ndio maana mtu anayemcha Mungu anakaa ibadani kwa adabu, na hata iite simu namna gani, yeye anachoangalia nimekuja kumwabudu Mungu kwanza na mengine baadaye. Kama mnaelewa sema amen. Mwambie jirani yako kaa makini. Mwambie kaa makini hasa wewe. Ngoja nikupe ushuhuda wa tabia moja ya kutoka nje bila ibada kuisha. Na usikubali kutoka bila mchungaji kuambia nendeni kwa amani ya Bwana. Usikubali. Kuliwahi kutokea mkoa fulani, baba mmoja alikuwa na tabia moja ya ajabu ajabu sana. Ilikuwa ibada ikienda, kama ameona muda mahubiri labda yamesogea, anaanza mambo yake hivi. Kwa sababu ya nguvu ya hela aliona anaanza hivi. Hivi. Kwa hiyo watu walishamzoea hivi. Sasa ile kanisa lina ibada mbili. Ibada ya kwanza inaingia, inatoka, inaingia ibada ya pili. Sasa yeye anaingia ibada ya kwanza, mke wake anaingia ibada ya pili. Na wakati mwingine waga Mungu anaweza akakutandika wewe ili wengine wajifunze. Sasa usikubali wewe kuwa mfano. Atandikwe mwingine wewe ujifunze, lakini sio utandikwe. Maana ukitandikwa wewe hujui utatandikwaje. Sasa yule baba siku hiyo kukawa kuna semina ndio inafungwa. Ilikuwa ni mkutano wa injili sasa unafungwa. Kwa hiyo mchungaji wa ile kanisa akamwambia, ninaomba ikiwezekana kwenye ibada hebu jaribu kuwapitisha watu wengine ambao walikuwa wamebanwa na shughuli mbalimbali, labda walisafiri, wapate neno ibadani. Kwa hiyo kwa ibada ya semina au semina ndani ya ibada, au ibada inaendeshwa kisemina. Sasa yule mchungaji akaendelea kufundisha, fundisha, fundisha. Yule baba kama desturi yake akaanza, mara anaangalia, mara anarudi, mara haya. Sasa wanamfahamu wakajua tu ameanza mambo yake.
Akawa alipoona amefanya hivi kimya, mchungaji anaendelea, akaanza kuburuza viatu hivi. Maana ile nyumba bado ilikuwa haijawekwa nani hii tiles. Kwa hiyo akifanya hivi na kring, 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 wala hamna mtu anahangaika naye. Wakaendelea, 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 wakaendelea. Sasa yafika mahali akaona mimi naondoka zangu. Sasa tofauti ya wale bahasha zinakuwa nje. Kwa hiyo miaka hiyo sasa akaenda akachukua bahasha, unakuwa na ile 10,000 ilikuwa ya blue, ile 10,000 ilikuwa kama ya blue blue fulani. Akawa sasa wazee wanamwangalia anapopita, maana desturi yake wamemzoea. Unajua kuna watu wanamfahamu kabisa fulani ni msumbufu, yani wanafahamu kabisa. Akachomoka akachukua shilingi 10,000 akawa anaweka kwenye bahasha. Sasa wakati anaweka kwenye bahasha, anaweka huku naye anateremka chini. Huko ibada inaendelea. Anaweka mpaka akajikuta amedondoka chini. Sasa wazee walipomuona wakaenda wakamchukua, wakamuingiza ofisini kwa mchungaji pale. Wanamuingiza mchungaji huko anaendelea na ibada, semina na maombezi. Sasa wakati wanamhangaikia, jasho linamtoka, wakamvua viatu, wanampepea, ikabidi warudi, mmoja aende kanisani aseme, jamani, mzee fulani amepata shida, tunaomba gari lako tumkimbize hospitalini. Haya, mtu akatoa funguo pale, wakachukua, wakamkimbiza hospitalini. Wanampeleka hospitalini, kumbe alishakufa siku nyingi, yani alishafia pale pale kanisani. Wakamchukua anafikisha kule hospitalini, dokta anapima, anaambia mtu mbona hayupo tayari? Hayupo. Ilikuwaje? Sasa tulikuwa naye ibadani, alitoka tu hivi tunaweka tukashangaa. Haya. Ikabidi sasa utaratibu wa mochwari uendelee. Ikabidi sasa mmoja abaki kuandikisha, mwingine arudi kule. Akarudi pale moja kwa moja, akaenda wakati ibada inaendelea, akaitwa mchungaji sasa, kiongozi pale wa kanisa. Akaitwa, wewe na wale wazee wa mchungaji, mzee fulani bwana ameondoka. Ameondoka. Sasa hatuwezi kulitangazia kanisa hapa. Hii ibada ni ya kwanza. Au tulitangazie litaharuki. Ila cha kufanya, fanyeni utaratibu wa kumzuia mke wake, maana mke wake huwa akija wanabadilishana vitabu hivi vya ibada. Kwa hiyo sasa inatakiwa mkamwahi, mtafute wamama kama wawili watatu waende wamzuie mke wake, maana akija hapa atauliza mume yuko wapi, alafu itatokea taharuki. Kwa hiyo watafuteni wamama wenye hekima watatu waende. Sawa sawa. Wakachaguliwa mama watatu. Na katika wale mama watatu kuna mmoja nyuzi zimeachia au zimelegea au ziko mbele kidogo. Na unajua kwenye hii dunia kila mtu ana faida. Yaani hakuna mtu ambaye hana faida. Ndio maana Biblia inasema hata wabaya wameumbwa kwa ajili ya siku ya ubaya. Sasa walipochomoka wakafika kwa yule mama, wakaanza wale wawili sasa. Mama fulani, leo tumekuja. Nyie si mnaingia ibada ya kwanza, leo imekuja, leo tumekuja mama fulani, kwa kweli tuna mazungumzo tu na wewe, tuombe pamoja. Sasa mwingine akaanza, unajua mama fulani, dunia leo upo kesho haupo, unashangaa umelala na mtu, kesho unashangaa hayupo, mmeamka pamoja unashangaa ni kweli, mbona siwaelewi? Alafu mama fulani naguswa leo tuombe. Yule ambaye nyuzi zimeachia akaambia, naona ndugu zangu mnapoteza muda.